Ni mtume yupo na sisi hatumtaki hapa mtaani. Tangu lini mtume akawa mwanamke?
Na viongozi wetu ni Waislamu, waangalie twenda wapi. Sasa twaiomba serikali hii, serikali twaiomba itufuatilie kwa huyu mtume mwanamke, hatumtaki siye.
Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tukiwa katika shehia ya Uholanzi na katika mtaa wa Kurasini. Leo ni Alhamisi ya tarehe 3. Tumekuja hapa baada ya taharuki ambayo ipo hapa mtaani, mama ambaye amejitangaza kuwa ni mtume. Alfataha TV Online tuko hapa kutaka kujua undani zaidi wa taarifa hii. Wananchi wa hapa wanazungumziaje uwepo wa mtume katika eneo hili la Kurasini hapa shehia ya Uholanzi?
Ni mtume yupo na sisi hatumtaki hapa mtaani, kwa sababu alikuja kipindi cha nyuma wakasema kuna mgeni amekuja mtume, tukaja tukachomeshwa dhambi, tukatoka majumba yote tukaja hapa tukaambiwa, anaambiwa funua tukuone, hatujamuona. Kwa hiyo mtume yumo ndani tu, nje hatoki, na mpaka sasa hivi tangu aje inafika miezi 2 au 3. Tangu lini mtume akawa mwanamke? Mbele tunaweza tukaja tukahalikishwa hiki kijiji, sie tunaonekana kama sio Waislamu tena, na kama serikali watamwachia, sisi hatuko tayari.
Sasa kwa nini leo huyu mtume mwanamke kila baada ya miaka atujia hapa Miembe Saba? Wake bora kina Bi Hadija, Binani, hao wote hawajapewa uimamu. Mungu ana maana yake. Sasa twaiomba serikali hii, serikali twaiomba itufuatilie kwa huyu mtume mwanamke, hatumtaki siye. Mtume salama, ushasikia huyu mtume salama hapa. Hii serikali tuikie mwiko asije tena. Twawaomba mashehe na serikali ituingilie, wao ni viongozi, twenda wapi waangalie, eh? Na viongozi wetu ni Waislamu, waangalie twenda wapi.
Inaumiza sana kwa sababu katika dini yetu kama tunavyojua hakuna mtume wa kike toka hapo mwanzo mpaka tutamaliza sote kwamba hakutatokea mtume wa kike. Kwa hiyo mie kama mie mtoto wa yule mzee ambaye anatumikiwa na yule mwanamke inaniuma sana.
Taarifa tuliyoipata kutoka kwa vyanzo vyetu, mama huyu ambaye anajiita mtume yupo katika eneo hili, lakini muda wote amejifungia kwenye chumba. Alfataha TV Online tuliingia ndani sasa ili kupata nafasi ya kuonana naye, lakini pia tusikilize juu ya kile ambacho jamii inadai kuwa mama huyu amekuwa akidai kwa yeye ni mtume hapa visiwani Zanzibar.
Mimi nimesema mimi ni mtume na ni miaka zaidi ya 10 iliyopita. Nilikuja hapa Zanzibar na sikuja tu nikasimama nikasema mimi mtume. Nilifika mimi mpaka ofisi ya Mufti. Nikaongea na viongozi pale baadhi yao.
Lakini maswali ambayo watu wanahoji, kama mtume mwanamke anapokwenda katika ada yake ya hedhi, utume unakuwa uko wapi?
Sasa ada yangu ya hedhi haihusiani kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari alishanijua ameniumba mwanamke na akajua kama mwanamke mimi ninakuwa nina ada ya hedhi au ningekuwa mzazi nikijifungua pia nina ada ambayo haitastahiki kufanya baadhi ya vitu, lakini akanijalia kuwa nalo hili.
Na kila mtume huja na kitabu chake. Je, wewe kitabu chako ni kipi?
Sijajua kama kila mtume anakuja na kitabu chake, ila mtume anafika anapofika baadaye ndio hupewa kitabu.
Kwa hiyo bado wewe una matumaini utafika wakati utateremshiwa kitabu chako?
Sijajua, sijasema nina matumaini ya kupewa kitabu changu, ila nina matumaini ya kuwa mimi na utume wangu tutasimama mbele za watu dunia nzima.
Baada ya kuyashuhudia haya ambayo tumeweza kuyashuhudia hapa, tulipata nafasi ya kuzungumza na sheha wa shehia hii ya Uholanzi, na haya ndio alikuwa maelekezo yake kwa niaba ya serikali.
Chanzo cha taharuki hii ya leo hii, Nabii Salama alikiri kama yeye kweli ni mtume ambaye alioteshwa na Mwenyezi Mungu. Hakuitaja siku, lakini alisema majira ya saa 4 za asubuhi. Kwa hiyo yeye hawezi kubadilisha kauli yake hiyo, yeye ni mtume.
Barua imeelekeza lini hasa anatakiwa kuondoka hapa?
Barua inaelekeza kwamba apatapo barua hiyo tu basi afanye safari ya kuondoka hapa. Kinachoendelea sasa hivi nimeshazungumza na wakubwa zangu na hisi wanakuja.
Yale tuliyoyasikia kutoka kwa wananchi wa shehia hii ya Uholanzi ndicho ambacho tumekwenda kukisadikisha baada ya kuongea na mama huyu na kukiri yeye kuwa yeye ni mtume. Sheha wa shehia alinyanyua simu sasa kwa ajili ya kufanya mawasiliano na vyombo vya usalama, na hatimaye jeshi la polisi likafika hapa na kuweza kuwatia mkononi na kuondoka nao. Sasa mtaa huu umekuwa uko shwari, wananchi wamerejea katika manyumba yao kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za kawaida. Hii ni Alfataha TV Online, na tunaiomba jamii kwa matukio kama haya na mengineyo, usiache kuwasiliana nasi.
Tutafika na tutaweza kuiambia jamii kile ambacho kinajiri katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya Umma.